السلام عليك وعلى الأرواح التي حلت بفنائك.
يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. كل نفس ذائقة الموت، كل نفس ذائقة الموت، ثم إلينا ترجعون.
الفاتحة لكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض.
خلقه ويعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض أإله مع الله لا يعلم ما في السماوات والأرض والغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون. بل ادارك الله ويقولون ذات كنتم صادقين. عسى أن يكون
أو رحمنا ومن يجير الكافرين من عذاب أليم. قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين. قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين.
خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة.
وأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة.
السلام عليك يا ابن رسول الله.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم
أولئك المقربون في جنات النعيم.
رب ارحم ضعف بدني
الأولين وقليل.
آمين. آمين.
صدا زد زینب خواهر خوب شد نبودی، یه جگری از برادرم حسین آتش گرفت ناله زد.
Tunafikiria kwamba tuko tayari kufanya lolote lile, ni kwa sababu bado hatujatambua maisha hii, na ndio maana Mwenyezi Mungu anatilia mkazo sana watu watambue. Katika Sura Al-Insani Mwenyezi Mungu anasema Bismillahir Rahmanir Rahim, hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Hivi binadamu alishapata kutafakari siku moja, ukakaa chumbani ukafikiria kwamba wewe si wewe tu, yaani turudi mpaka nyuma kabisa, ulimwengu ulikuwepo, hawa viumbe walikuwepo, au vipepeo, ndege, kunguru, sisimizi unawaona.
Sasa hivi una maarifa, akili imetengemaa kiasi kwamba pia inawezekana siku umezunguka zunguka umekosa kitu, kwa kutumia hizi akili alizokupa Mwenyezi Mungu waweza ukamtapeli mtu ambaye unamuona kaja kaja hivi, wewe sema huyu katoka vijijini huko Mbwinde, hajui hapa habari za mjini, ukamwingiza mjini ukachukua pesa kutoka kwake kirahisi tu kutokana na akili ulizokuwa nazo. Lakini tambua kwamba hiki pia ni kipindi ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kakiweka kwa wakati maalum. Fa asbaha hashiman tadharuhu riyah Kama ambavyo ule muhindi ulikuwa kuna kipindi umenawiri kiasi kwamba ukiuona unasema wewe pia umenawiri. Itafika wakati hakuna chochote ambacho utakachokuwa umeweza, hakuna
يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. كل نفس
utakachokuwa unakiweza.
ذائقة الموت، كل نفس ذائقة، كل نفس ذائقة الموت، كل نفس ذائقة الموت، ثم إلينا ترجعون.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali bwana?
Alhamdulillah.
Mambo yanaendaje?
Nashukuru Allah.
Leo tumefanikiwa kufika katika tukio adhimu kama la kumkumbuka mzee wetu Kaoneka. Ni upi mtazamo wako ambao unaweza ukawashauri watu kuhusiana na tukio kama hili?
Sawa, asante. Alhamdulillah. Kwanza nianze kwanza kutanguliza kwanza salamu za shukrani kwa taasisi yote ya Bilali Muslim Tanga na matawi yake yote hapa Tanga kwa kuonyesha ushirikiano katika kipindi chote cha mzee wangu alivyokuwa uhai na kipindi chote cha tushamzika. Kwanza nashukuru sana, shukrani zangu kwanza za dhati zote na kuzipeleka kwa uongozi ukiongozwa na mwenyekiti wa Bilali Muslim na mashehe wangu wote, kuwepo na wewe mwenyewe. Hizi salamu zangu kwanza ulifikishe. Pia nashukuru sana kwa mshikamano mliotuonyesha toka kipindi chote hicho. Sina cha kuwalipa isipokuwa Allah atawalipa. Kingine bwana, nashukuru ni katika mtazamo wangu tuzidi tu kushikamana, tuzidi kushikamana kwa kila jambo. Mwenyezi Mungu atuongoze kwa kila jambo. Mimi sina mengi sana ya kuzungumza.
Asante sana. Huyu ni mmoja katika ndugu wa familia hii ambao wametangia mwanzo mwa tukio hili mpaka mwisho, ameweza kuhusika mzee wetu Kaoneka kama alivyoweza kuondoka. Ni siku 40 sasa. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nipo na Sheikh Salim Maulid ambaye amefanikiwa kufika katika tukio kama hili. Tumwangalie anazungumza vipi kuhusiana na tukio la kumkumbuka mzee wetu mzee Kaoneka. Sheikh Salim Maulid, assalamu alaikum warahmatullahi.
Alaikum salam warahmatullah.
Naam Sheikh, vipi hali bwana?
Alhamdulillah.
Leo tumefika katika tukio adhimu, naomba uweze kuwaeleza watu za mtizamo wako, unalielewa vipi tukio kama hili la kuweza kumkumbuka mzee wetu Kaoneka?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sallallahu ala Muhammad wa ali tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Tukio la kuwakumbuka kwanza ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki ni tukio ambalo ni muhimu, kwa sababu waliotangulia mbele ya haki hatuwahesabu kwamba wao ndio wamefika mwisho wa maisha yao, bali wamekwenda kuanza maisha mengine mapya, na hakuna kitu kingine kitakachoweza kuwafaa na kuwasaidia isipokuwa ni kuwafanyia dua. Na ndiye maana kwamba hata Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, wapeni zawadi maiti zenu. Akaulizwa Bwana Mtume, tutawapa zawadi gani na hali ya kuwa wameshafariki na wameshatangulia mbele ya haki? Bwana Mtume akasema, wapeni zawadi kwa kuwatolea sadaka na kuwaombea dua. Kwa hiyo ndiye maana kwamba katika siku kama hii ya leo, katika kumbukumbu ya mzee wetu mzee Kaoneka, basi tumetekeleza huu usia wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam kwa kufanya kisomo cha Qur'ani tukufu ili thawabu zimwendee mzee wetu, pamoja pia na kuandaliwa sadaka, ambayo mambo haya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameweza kuyasisitiza na kuyafanya. Kwa maana hiyo basi ni vizuri kwa Waislamu wote tuwe na desturi ya kuwakumbuka maiti wetu, kuwa kuwaombea dua na kwa kuwatolea sadaka kama Bwana Mtume alivyoamrisha. Nadhani kwa haya machache, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu mtazamaji, Huyo alikuwa ni Sheikh Salim Maulid akizungumza ni upi mtizamo wake na tukio hili linaonekana vipi. Baada ya hapo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, tuweze kuzungumza na mmoja katika mashekhe wengine ambao wameweza tukio kama hili. Shekhe, salamu alaikum warahmatullahi. Vipi hali bwana? Ndio, leo umefanikiwa kufika katika tukio kama hili hapo, unaizungumza vipi na ni upi mtazamo wako katika tukio kama hili?
Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Kwanza kabisa nichukue fursa hii kuwapa pole ndugu na familia ambao walikuwa wako chini ya mzee huyu. Kwa kipekee kabisa kwangu mimi mzee Amir Kaoneka naweza nikamzungumzia kipekee kwa sababu kwangu mimi namhesabu kama familia kwanza, lakini vile vile kwangu mimi ni kama baba yangu, na nakumbuka katika maisha yangu ya awali, katika watu ambao tumeishi nao vizuri na kutupa mwongozo na kutuonyesha njia na namna ya kuishi hapa mjini na watu, miongoni mwao alikuwa ni huyu mzee, na ilikuwa ni pigo kubwa kwa sisi ambao tuko karibu naye sana, kwa sababu ulikuwa ni mtu wa watu, na hiki ndio kitu ambacho naweza nikasema katuachia kama urithi sisi kama waendelezaji wa maono yake. Ni mtu ambaye alikuwa hajui kumkosea mtu, ni mtu ambaye alikuwa hajui kumkasirikia mtu, hata kama wewe umemkasirisha au labda umemkosea, yeye yuko tayari kujishusha ili mradi muweze kwenda pamoja. Na hii kiuhalisia ndiyo sera na mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na mawalii wake wema wote waliotangulia katika njia ya haki, kwa sababu tunaambiwa kwamba mtu akikujia na hasira, wewe inabidi ujishushe ili muweze kwenda pamoja. Na haya ndio tunajifunza kutoka kwa mzee huyu na kupitia tukio hili ambayo ni kumbukumbu ya siku 40 baada ya kuondoka mzee huyu, tuishi katika maono yake, tuishi katika mwenendo wake, ili na sisi tuje kuwa mfano bora na wa kuigwa hapo katika maisha ya baadaye. Na haya ndio naweza nikawasilisha inshallah. Mpaka kufikia hapa nadhani itakuwa inatosha, labda kama kutakuwa na swali lingine. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh. Huyo alikuwa ni Sheikh Hamza akimzungumzia mzee wetu Kaoneka kuhusiana ni upi mtazamo wake kuhusiana na tukio kama hili baada ya kuwa mzee Kaoneka ametimiza siku 40 na leo ilikuwa ni hitma yake. Sasa mimi kama ushauri wangu, ndugu wananchi, ndugu wa Tanzania na wasiokuwa wa Tanzania, na kuomba sana matukio kama haya tuweze kuyaadhimisha, kwani yanatugusa. Tunao ndugu zetu ambao wanaweza kutuondokea katika huu mgongo wa ardhi. Inshallah, mpaka kufikia hapa, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.